Naam, mpenzi mtazamaji wa Dodoma TV, lakini pia msikilizaji wa 98.4 Dodoma FM, ni siku nyingine tena katika maonyesho yako pendwa kabisa, maonyesho ya Sabasaba ambayo yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Na kukumbusha tu ni maonyesho ya 48 ambayo yanakupatia fursa ya kuweza kufahamu vitu vingi sana. Huku kuna wajasiriamali wa kutosha, lakini pia taasisi za kiserikali pamoja na taasisi za watu binafsi. Lengo kubwa ni kuhakikisha unavifahamu, lakini pia kuweza kujipatia huduma mbalimbali. Na hapa nimefika kwenye meza ambayo imesheheni virutubisho. Utapata nafasi moja kwa moja ya kuweza kumsikiliza mhusika, atatuambia ni kipi haswa ambacho kimepelekea yeye kuweza kufika katika maonyesho haya. Habari ya saizi?
Asante, karibu sana. Habari ni salama sana.
Karibu tuweze kukufahamu kwa majina, lakini pia utuambie ni kipi haswa ambacho umetuandalia katika msimu huu wa Sabasaba.
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Paluku. Mimi ni mgeni kutoka nje ya Indonesia. Kwa kila mara ninapokuja, kila maonyesho yote napata nafasi ya kukuja kwenye maonyesho ya Sabasaba, pia nitakuwa na ya Dodoma. Kwa hiyo nimefika hapa,
Wow, utakuwepo na nane nane.
nitatarajia nifike huko, lazima nikuwe hapo.
Hongera sana na karibu.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa kweli sisi ni tuko na taasisi, tunafanya taasisi, yani tuna kampuni ambayo inahusika na vitu ambavyo ni virutubisho, lakini Kiswahili ambacho kidogo kyangu pengine utanielewa. Lakini kwa haraka haraka nataka nikuoneshe tuna nini hapa kwenye meza yetu. Tuko kwenye taasisi ya utafiti inaitwa taasisi ya utafiti inaitwa TALIRI. TALIRI ni taasisi ya serikali ya Tanzania, kwa hiyo inahusika na kujua kufanya utafiti ya vitu ambavyo vinaingia nchini. Kwa kupitia hii na taasisi tulipata nafasi ya kuweza kuja na virutubisho ambavyo wavifanyie utafiti kwa kusudi vipate kufikia wananchi. Tuna vitu viwili tunadili navyo. Vitu viwili hivi, kuna mbolea ambayo mbolea ni mbolea asilia. Hii mbolea ni na viwango vya juu sana na inafanyiwa utafiti kwa taasisi ya kufanya utafiti wa mbolea pia. Hii mbolea ni inaitwa nanotechnology. Nanotechnology ni kitu kipya, pengine wataalamu wanaweza wakajua ni kitu gani. Ni mbolea. Sifa yake ziko hivi, ndaanza na mbolea kwanza. Ni kitu kama hiki. Sijui unaona. Hii mbolea ni vitu vidogo vidogo sana, na hivi vitu vidogo vidogo lakini vinafanya kazi ya muhimu sana kwenye mimea yetu. Kwa teknolojia ambayo leo wa science tumefikia nafasi ya kufanya mbolea ambayo itakuwa inairishia mkulima awe na uwezo wa kuenda na mbolea ama kumove na mbolea kwa muda mdogo. Kwa mfano hii ni mbolea. Hii mbolea unaona hapa, hii box mbili hizi zinatosha kwenye heka moja. Kwa mkulima akiwa anabeba mbolea hivi itakuwa rahisi kwake na kero yake ya kuweza kubeba mbolea ambayo inakuwa ni magunia samadi, sijui utabeba tani mangapi. Kwa hiyo tumefikia kiwango ya kutengeneza mbolea. Tuna miaka karibu 20 sisi tumeshafika huku. Tuko kwenye mbolea ambayo inaitwa nanoteknolojia. Sasa nanoteknolojia inaenda kwenye kasi sana. Tumefikia ile nano kwa kutengenezea mifugo yetu. Mifugo pia nayo iwe na uwezo wa kutumia kitu kama hiki. Kwa hiyo haizuru tena mmea, inaweza ikatoka kwenye mmea tunapeleka pia na kwa mifugo yetu. Kwa hiyo mkulima anakuwa na urahisi, sio ata move kwenye mbolea tena ama atafuta ya mifugo yake. Kama ana shida ya mifugo yake anatumia kitu kimoja hiyo. Kama kawaida kila mara tunakuja tunatangazia kitu hiki. Tuna kitu kama hiki inaitwa ni madini, ni minerals. Haya madini haya anaenda pamoja na vitu viwili hivi. Madini na microbes. Microbes ni kitu cha muhimu sana kwenye mmeng'enyaji wa chakula cha mnyama. Kwa mnyama akitumia kitu kama microbes, akitumia na madini haya, anakuwa na uwezo wa kuishi bila kutumia nguvu nyingi. Kwa hiyo tunakuja hivi vitu ni virutubisho, yani havina madhara yoyote kama unavyoona hapa. Nimeweka haya madini kwenye hii maji haya. Nimeshota hapa, naweza nikakuonesha hapa. Alafu uone ni kitu gani. Hata ukisikia habari ya madini, wengine wanasema ni madini gani? Huyu mtu anaweza kuwa anasema uongo. Ndio haya madini haya naweka humu. Na haya madini kwa sababu haina madhara yoyote, unaweza ukaitumia kama haina madhara yoyote. Kwa hiyo kama tunaenda ufugaji, unaona hiyo yeah.
Inamaanisha nini? Maana hiki kitu hakina madhara yoyote. Unaweza ukaenda kwenye shamba lako ukaweka kwenye majani ya kwako mboga mboga, unavuna, unaenda tumia mboga zako bila matatizo yoyote. Unaweza ukakuwa na nyanya za kwako, kwa sababu unatumia kitu hakina madhara yoyote, inakuwa rahisi kwako kwa kuweza kufanya nini? Kwa kuweza kukula ile chakula. Sasa vitu ambavyo naona hivyo hivi vyote vinahusika. Kwa mfano hii hapa, hii inahusika na matunda. Kwa kuna mtu ana mahembe ya kwake ama kama zabibu, ukitumia hii zabibu ina focus kwenye mazabibu hiyo. Zabibu zitatoka mpaka za kuwa zinapendeza, zinakuwa na sukari moja ambayo iko sahihi, iko original. Maana haina vitu vingine ambayo inatengeneza ile virutubisho vya ile tunda iwe tamu. Ukiwa na kwa mfano kahawa, miwa, hii unatumia kwenye kahawa. Kuna zao mwali linaitwa kama hii ni miwa mnaita miwa hii.
Miwa.
Kuna vitu vingine vingine hivi nahisi haviko huku, lakini vinapatikana huku Indonesia. Kwa hiyo
Sawa. Na sasa kwa yule ambaye moja kwa moja anafanya kazi za ufugaji, ni namna gani anaweza kujipatia hizi bidhaa na je, gharama ni rafiki?
kiukweli gharama ni rafiki tena sana, kwa sababu mkulima anajua anatumia, kama anatumia ni mbolea zile zingine anajua, kama anatumia madawa anajua. Sisi hatujefanya vita na dawa, lakini tunaongea kulingana na afya yetu, kwa sababu sisi afya yetu ikiwa vizuri tutakuwa vizuri. Kama mkulima wa kawaida akijipatia hivi virutubisho ambao unaona hivi, boksi mbili hizi ni 250,000 kwa heka mzima. Kwa hiyo hana haja ya kulipa usafiri wa ile mbolea kwake, kwa sababu anaenda tu nayo hivi kwenye mfuko, anaenda tumia mbolea. Kwa hiyo ni rafiki sana kupitia kama watu wanaotumia zile zingine mbolea, uzito wa ile mbolea ya heka moja inaomba angalau kilo 200. Hii ni grame,
Sasa kulingana na boksi hii ambayo tunaiona ni boksi ambayo ni ndogo sana, na umesema kwamba inaweza ikatumika kwa heka nzima.
ndio
Labda ni mfumo upi ambao unatumika kwa ajili ya kuweza kuiweka katika shamba, ingali shamba ni kubwa na bidhaa yenyewe ni ndogo, lakini na matokeo makubwa?
inatumiwa kwenye heka moja. Kwa mfano ile tunaweka kwenye mfumo wa maji.
Okay.
Kwa hiyo mfumo wa maji humu ndani kuna vipakiji vidogo vidogo. Vipakiji hivi hapa vinaenda viwili. Hivi vinaenda viwili hapo unavyoona hapa. Kwa kipakiji kimoja kinaenda kwenye lita 20 ya maji.
Wow.
Kwa hiyo unanyunyuzia kwenye mimea kwako, sio kwenye ardhi. Kwa hiyo ni chakula cha mmea. Kwa hiyo mkulima ana uwezo wa kutumia vipakiji hivi, kuna 50 na kuna 48. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kuanzia mazao yanayotokea chini inavyoendelea, anatumia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anaachia hapo. Kwa hiyo vipakiji viwili hivi vinatosha kwa heka mzima. Kwa hiyo kupitia maji hayo inamsaidia mkulima kupata nafasi kumaliza ile heka yake kwa ile muda ambao tunakaa hapo.
Hongera sana. Lakini pia naona kuna tanki pale ambalo lina samaki. Tunaweza kusogea pale kwa ajili ya kutupatia elimu zaidi, na kama kuna vifaa ambavyo unatumia pale kwa ajili ya wale samaki twende navyo uweze kutuelezea.
Karibu twende. Tuliongelea pale vinaenda kwenye mifugo, vinaenda kwenye kilimo. Lakini hivi pattern hiyo ambayo unaona hapa tumetumia kwenye hawa samaki hao. Hawa samaki wana miezi miwili. Ni kitu cha kushangaza wataalamu wote hapa Tanzania. Samaki wa miezi miwili hao, samaki 10 wanakuwa gramu 50 na 27. Ambacho ukaenda huku nyuma kwenye wataalamu wengine huku, samaki wao wanao kule, samaki wa miezi 7 wanasema ni samaki wa miezi 6.
Wow.
Sasa wanajiuliza ulifanyaje? Mimi nimetumia teknolojia ya virutubisho hivi ambavyo unavyoona hapa. Ndio inafikishia samaki akue. Ufugaji, ukifuga samaki uwe na tija, maanake kwa mwaka una uwezo wa kuvuna mara 3, lakini wale wanavuna mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tunataka watu wajue kwamba kuna teknolojia ambayo ni mpya inaingia kwenye nchi. Sisi Indonesia samaki ni miezi 4, samaki wa 4 wanakuwa kilo 1. Kama unavyoona samaki ni wa miezi 2. Hatuwape sumu, hawatuwape, tunawapa tu virutubisho ambavyo ni asilia, ni hivi vitu wanavyoona hapa. Kwa hiyo hii kitu ambacho unakiona kwenye mkono wangu ni kia muhimu sana, kinatengenezea usamaki awe na afya nzuri. Ama una kuku, una samaki, una mnyama wote, ng'ombe, anatumia hivi virutubisho. Kwa hiyo tulitengenezea kwa samaki, tuna samaki wa miezi 4, wa 4 wana kilo 1. Hawa ni wa miezi 2, Samaki 10 wanafika grami 527. Nataka watu warudi kuelewa, yani wasikilize habari vizuri, wakipata ujumbe waulize namba zetu. Usikate tamaa. Kwa kweli kuna kukata tamaa, kwa sababu kama mtu anakuambia pita njia hii alafu kapata shida, lazima hautaendelea na hiyo njia. Hii ni njia mpya ambayo ni ya tunaita teknoloji. Katika ufugaji wote watu wasikate tena tamaa ya kufuga, ni samaki, ni ng'ombe, ni nguruwe, yoyote ile kama unayotaka kufanya. Uliza maswali kupitia kama hiyo, kama utapata namba za kwetu utapata ufafanuzi mzuri. Na
Shukrani sana, na niseme tu katika nafasi hii ya maonyesho haya ya Sabasaba unaweza kutembelea katika banda lao, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kuzifahamu moja kwa moja bidhaa kwa kuweza kuziona, lakini pia kuelezewa na mtaalam kama ambavyo tumesikia. Labda nikupe nafasi ya kuweza kutaja namba za simu, lakini pia kama una mitandao ya kijamii, ili ule Mtanzania ambaye anakusikiliza hivi sasa na anahitaji mboga mboga zake ziwe fresh zaidi, anahitaji mifugo yake iwe kwenye afya njema, iwe ni kuku, iwe ni ng'ombe, iwe ni samaki, kwa kutumia virutubisho hivi ambavyo tumeweza kupatiwa elimu, sasa utakwenda kufurahia kile ambacho unakwenda kukifanya. Karibu.
asante na shukuru sana. Unaona kuna kitu ambacho tunasema ikiwa haujajua kitu hauwezi ukafahamu, inabidi unauliza ndio
Ufafanuzi.
utapata ufafanuzi. Kwa hiyo namba ya zetu ambayo tunapatikana 075 8661 668,
Rudia tena.
na namba inaitwa 075 8661 668. Ukitutafuta kwa hizo namba utatupata kirahisi.
Shukrani sana. Labda mna social media au mitandao mingine au ni kwa namba tu ya simu unaweza kupatikana?
Namba ya simu media tuna ukaifungua website yetu ni Afrint Bio Solution, utatupata. Afrint Bio Solution lazima utatupata kabisa kirahisi.
Haya, neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutizama hivi sasa, ili na wao pia waweze kupata manufaa mazuri kwa hiki ambacho umeweza kutuelezea.
Kiukweli naomba watu wote wasikie, waulize. Yaani ufugaji una matatizo mengi mengi mengi. Nimekutana na watu ambao wana changamoto yaani sana. Wengi wamekata tamaa, wengine walikopa mtaji kwa watu wengine, lakini hawana tena uwezo wa kurudisha huo mtaji. Kwa hiyo naomba muje mfuatilie kitu kama hiki ambacho ukifuga samaki hivi kwa muda wa miezi 4 unauza samaki za kwako utatoboa. Alafu kitu watu wengine ambao wanafuga kuku wana matatizo. Kuna wengi wamekuja hapa kwenye banda letu wanasema usiondoke nchini, baki hapa. Yaani wale wamepata ujumbe, na wengine nao mkifuata hiyo ujumbe mfuate hiyo namba za kwetu. Nasema tena namba ni 075 8661 668.
Ukifanikiwa basi kufuga kisasa, lakini pia ukifanikiwa moja kwa moja kulima kisasa, ukifanikiwa kufanya kisasa zaidi, mtaalamu ametuambia kwamba utatoboa. Kwa hiyo jambo ni moja tu, ni kutumia virutubisho ambavyo tumepata nafasi ya kuweza kuvisikiliza, vina ubora wa hali ya juu. Kama ni kuku basi unaambiwa watakuwa na ladha nzuri zaidi. Kama ni ng'ombe pia watakuwa na ladha, lakini pia watakuwa kulingana kwa kisasa zaidi, watavutia. Kama ni nyama itakuwa na utamu, hivyo hivyo kwa samaki. Samaki hawa ambao tumeweza kuwaona ni wa wiki mbili tu.
Miezi.
Ni wa miezi miwili. Samaki hawa ambao tunawaona wamefugwa kwa miezi miwili tu, lakini ni samaki ambao wanavutia, ni wakubwa na wana afya. Kwa kweli niseme tu kwamba mambo ni mazuri, suluhisho limepatikana. Usijiulize ni wapi, unachotakiwa kufanya ni kuchukua namba hizi za simu ambazo zimetajwa, ukapiga ukapata maelekezo na ukapatiwa huduma, ukaanza sasa kufanya kidijitali zaidi. Asante. Hii ni Sabasaba, endelea kufuatilia.